Kutana na balaa la Mrusi katika bomu lake analolitegemea kubwa la Oreshnik. Ukiacha nyuklia, hii tunazungumzia ni aina ya Oreshnik ambayo Marekani, Ulaya na dunia nzima wanalihofia sana. Hii ni kwa sababu hili bomu lina characteristic ya hypersonic ambayo ni kwamba inapokuwa tayari imerushwa katika anga ama kuelekea target yoyote ya nchi yoyote duniani, ni kwamba huwezi uka-intercept kombora hili, yani kwa kupitia rada zako huwezi ukaliona hili kombora, na in case ikatokea ukaliona, basi kulidetect mpaka kujua linaenda kuangukia wapi, utakuta tayari limekwisha kufikia target na kulipua kilichokuwa kimetumwa kwenda kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni bomu ambalo linaogopeka sana duniani na Marekani. Profesa mmoja amefunguka na kuelezea hatari iliyopo katika bomu hili la Urusi na kusema kwamba ni bomu ambalo halina mitambo yoyote ya kuweza kulizuia Marekani wala Ulaya wala China wala nchi yoyote ile duniani. Ni bomu ambalo analo Urusi peke yake duniani kwa sasa. Ni bomu linahusisha teknolojia ya hali ya juu ambayo kiukweli lenyewe kwanza lina uwezo wa kudetect na kuzuia mabomu mtakayotuma kwa ajili ya kulizuia kwamba lisiende kulipuka. Lakini mbali na hivyo, ni bomu ambalo wanasema ni hatari kweli kweli, na linapofika target basi linageuza kila kitu hapo kuwa majivu kabisa. Oreshnik ambalo Urusi anatamba nalo na kusema kwamba hakuna nchi yoyote duniani inaweza kufikia teknolojia yake aliyokuwa nayo sasa Mrusi. Hii ni taarifa nzito inawatia hofu sana wa Marekani mpaka kesho.